Wa mkoa wa Singida. Sawa sawa. Na hapa nitawapa kisa kimoja. Alitokea mtu mmoja mwanasiasa. Alitokea mwanasiasa mmoja kwenye taifa hili. Nikazungumza naye akaniita. Akaniambia, Jesca, nimefuatilia ziara zako toka 2021 baada ya kuapishwa kuwa mbunge 2020. Kote ulikokwenda unatumia gharama kubwa sana kwa wananchi. Na kushauri usitumie gharama kubwa kwa wananchi. Tunza fedha, cheza na wajumbe. Tunaelewana? Akanambia unapita njia ndefu mno. Wewe tunza fedha zako, kipenga kikilizwa, kusanya wajumbe kama utagombea kupitia Chama cha Mapinduzi au chama chochote. Tunza fedha kwa ajili ya kuwapatia wajumbe. Nikamsikiliza akaongea akamaliza. Mnajua nilichomjibu? Niwaambie? Niwaambie? Ni hivi. Mimi ninateswa na kitu kimoja kikubwa na ninajivunia kukisema hapa mbele yenu. Nilimwambia yule kiongozi wa siasa kwamba kila nikisikiliza nafsi yangu, sauti ya ndani kabisa inaniambia timiza wito wako, na wito wako usijali tumbo lako, jali wananchi wako. Nataka niwaambie jambo moja. Mimi nikitaka kutumia fedha zangu kwenda ninakotaka ninatumia, na ni msingi niona huku. Toka mwaka 2021 nafanya hizi kazi. Lakini kinachonitesa ni wito ulioko ndani yangu. Ninasikia msukumo wa ndani kabisa ya kwamba fanya kwanza, timiza wito, timiza wito. Na nilimwambia yule kiongozi, nikamwambia najisikia kutoka rohoni, natakiwa nitumie wananchi, sio tumbo langu. Fedha ninazozitumia kwenye ziara kote ninakopita, ningeweza kuzitumia kwenda Dubai kufanya biashara. Lakini ni msukumo ambao uko ndani ya nafsi yangu. Na ninataka niwaambie, kuna wakati nakuwa natamani vitu vizuri, lakini kila nikitamani nakumbuka kwamba nina sauti ndani inanisumbua, wito, tumikia watu wangu, semea watu wangu. Sawa sawa. Huo wito unanitesa ndani ya nafsi yangu. Na ndio maana nimekwenda Ibaga, nimekuta wananchi wamechangia ujenzi wa kituo cha afya mpaka umefikisha milioni 93, wamepeleza milioni 3 kukamilisha ujenzi. Nikawachangilia milioni 4 kasoro, na sasa hivi wanatibiwa kwenye kituo chao cha afya. Kila nilikoenda ninafanya kwa sababu ya wito unaonisumbua kutoka ndani ya nafsi yangu. Lakini jambo lingine nikaiambia hii sauti, mkoa mzima wa Singida, mimi ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Singida. Kuna watu wanasema kwa nini Mkalama peke yake? Kuna watu wananisumbua, na mimi nikaiuliza hii sauti, kwa nini Mkalama? Kwa nini? Jimbo ni kubwa, mkoa ni mkubwa, kwa nini mnanisumbua nifanye nitumikie wananchi? Nitawawezaje wananchi wote wa Mkalama, wa mkoa wa Singida? Nitawezaje kuhudumia mkoa wote wa Singida? Sauti ikaniambia, jenga malango ya nyumbani kwako kwanza. Na wale wote wanaosema labda Jesca anafanya nayoyafanya kwa sababu anataka ubunge, nataka niwaambie nafanya nayoyafanya kwa sababu kuna sauti inaniambia jenga malango ya nyumbani kwako. Masuala ya ubunge kama yakija, kama itatokea hata muda utafika, tutatangaza. Lakini kwa sasa Nataka niwaambie ninaitii sauti iliyoko ndani mwangu. Natumia fursa hii pia kuishukuru serikali kwa namna ambavyo imetuchangia kwenye miradi muhimu kwenye kata yetu ya Nkalakala. Kata ya Nkalakala kuna ukamilishaji wa chumba kimoja cha maabara shule ya sekondari ya Seti, si ndio? Lakini pia ninajua kuna ukamilishaji wa chumba kimoja cha darasa shule ya msingi Maraja na zahanati ya Maraja. Uongo kweli? Nimejua kuna darasa moja shule ya sekondari ya Seti Benjamin. Kuna ujenzi wa darasa moja la shule ya sekondari ya Benjamin Nkalakala. Fedha za Uviko zilitumika milioni 20 zilitumika na ujenzi umekamilika. Kuna ujenzi wa daharia ya wasichana, nafikiri bweni la wasichana shule ya sekondari Maraja. TASAF ilitoa kiasi cha fedha milioni 96 na zaidi. Lakini pia kuna utengenezaji wa vitanda kwa ajili ya bweni la wasichana shule ya Maraja, fedha iliyotoka ni milioni 4. Kuna utekelezaji wa miradi ya maji kutoka serikali kuu, fedha milioni 240. Kuna mambo ni mengi, siwezi kumaliza, lakini nataka nitumie fursa hii kuishukuru serikali kutekeleza hiyo miradi. Mtendaji wa kata, ninamuomba mtendaji wa kata kabla sijaanza kugawa jezi za mipira kwa vijana wetu apande stejini nikamkabidhi kiasi cha fedha kwa ajili ya vitu vitatu: kwa ajili ya zahanati ya Mkunguru, kwa ajili ya matundu ya vyoo ya Nkalakala hapa, lakini pia kwa ajili ya ujenzi wa darasa Maraja. Kwa hiyo ninakwenda kumkabidhi fedha cha kiasi cha shilingi, naenda kumpa milioni 6.